Sasa binadamu wote, wanaume kwa wanawake, wote wana matiti. Utofauti wetu mkubwa upo kwenye ukubwa. Ni kwamba sisi misuli yetu katika maeneo haya matiti ni mikubwa zaidi kulinganisha na wanaume. Lakini ni kweli wote tuna matiti na wote kwa sababu tuna hicho kiungo basi wote tuna nafasi ya kupata saratani ya matiti. Saratani ya matiti bado ni tatizo. Ukiona kitu kinapewa maadhimisho maana yake ni kitu kikubwa. Kwa hiyo kwa takwimu ambazo ni kutoka wizarani inatuambia kwamba saratani ya matiti ni saratani ya pili kwa wagonjwa wetu na pia ni ya kwanza katika kusababisha vifo kwa wagonjwa wale ambao wana saratani. Yes, kwa unaweza kuona ukubwa wake, ni kwa nini ni muhimu wote tukafahamu kwamba hii tatizo ni kubwa na wote tupo katika nafasi ya kupata saratani ya matiti, ingawa jinsia ya kike wana nafasi kubwa zaidi ukilinganisha na jinsia ya kiume, lakini wapo.
Hii pia sio sasa kwa sababu ya misuli ya nini na nini, kwa sababu wote ni matiti hayo.
Hapana. Hapana, nadhani ukija hasa saratani zipo nyingi, lakini ukija hasa kwenye saratani ya matiti ni kwamba saratani ya matiti huwa ina uhusiano mkubwa sana na hormones ambazo unazikuta hizi hormones mara nyingi zipo katika kiwango kikubwa kwa wanawake kuliko wanaume. Kwa hiyo kwa sababu ya misingi hiyo unakuta wanawake wana nafasi kubwa zaidi ya kupata saratani ya matiti ukilinganisha na saratani, ukilinganisha na kwa wanaume. Wawe makini kujichunguza, kwa sababu saratani ukitofautisha na magonjwa mengine, saratani inaweza kutoka kwenye eneo la chanzo. Hapa tukiongelea saratani ya matiti tunasema inaweza ikawa imeanzia kwenye titi lakini ikasogea maeneo mengine kama kwenye mapafu, kwenye ini. Kwa hiyo ndio maana mwisho wa siku saratani huwaga ina hatua. Kuna hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu. Na katika matibabu unakuta wale ambao walikuja katika hatua ya kwanza, ya pili, una nafasi kubwa zaidi ya kupona saratani kuliko yule anayekuja kwenye stage ya tatu au kwenye ngazi ya nne. Kwa hiyo unapojichunguza tatizo linafahamika mapema, unaanza matibabu mapema, basi na ile outcome ya matibabu basi inakuwa ni vizuri zaidi ukilinganisha ukiwa umechelewa. Kujichunguza maana yake tunazitafuta zaidi dalili za saratani ya matiti. Na dalili ya kwanza, sio katika mpangilio, zingine zinaweza ukaanza kuiona dalili nyingine kabla ya nyingine. Lakini dalili mojawapo ni kuona uvimbe kwenye titi au kuona uvimbe kwenye kwapa, kuona mabadiliko ya rangi katika ile ngozi ya titi, inataka kufanania kama ngozi ya chungwa. Inakuwa kama ina vidoti doti fulani na rangi pia inabadilika, inakuwa kama orange hivi. Alafu unaweza ukaona chuchu inakuwa kama imedumbukia ndani, kutoka kwa damu kwenye chuchu. Baadhi ya hivyo ni baadhi ya zile dalili ambazo tuna wasi watu waziangalie sana wakati wanajichunguza. Saratani ya matiti bado ni tatizo. Ukiona kitu kinapewa maadhimisho maana yake ni kitu kikubwa. Kwa hiyo kwa takwimu ambazo ni kutoka wizarani inatuambia kwamba saratani ya matiti ni saratani ya pili kwa wagonjwa wetu na pia ni ya kwanza katika kusababisha vifo kwa wagonjwa wale ambao wana saratani. Yes, kwa unaweza kuona ukubwa wake, ni kwa nini ni muhimu wote tukafahamu kwamba hii tatizo ni kubwa na wote tupo katika nafasi ya kupata saratani ya matiti, ingawa jinsia ya kike wana nafasi kubwa zaidi ukilinganisha na jinsia ya kiume, lakini wapo.
Hii pia sio sasa kwa sababu ya misuli ya nini na nini, kwa sababu wote ni matiti hayo.
Hapana. Hapana, nadhani ukija hasa saratani zipo nyingi, lakini ukija hasa kwenye saratani ya matiti ni kwamba saratani ya matiti huwa ina uhusiano mkubwa sana na hormones ambazo unazikuta hizi hormones mara nyingi zipo katika kiwango kikubwa kwa wanawake kuliko wanaume. Kwa hiyo kwa sababu ya misingi hiyo unakuta wanawake wana nafasi kubwa zaidi ya kupata saratani ya matiti ukilinganisha na saratani, ukilinganisha na kwa wanaume.